Tathmini naweza kusema kwamba tumecheza vizuri kwa sababu ukiangalia mechi hii ni mechi ya fainali ya msimu uliopita. Kwa hiyo haikuwa mechi rahisi. Tunajua Mtibwa ni washindani hasa wanapokuwa katika mashindano haya ya Mapinduzi. Tulijua hilo, tuliweza kukaa na wachezaji wangu, niliweza kuongea nao moja kwa moja kwa umuhimu wa mechi hii na wote waliweza kunisikiliza. Nachofurahi ni kwamba wameweza kupata maelekezo na kufanya kile kitu ambacho tumekwenda kuwatuma. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa hicho ambacho wamekifanya leo.
Kocha Bernard Morrison anaonekana akiwa Zanzibar, lakini hatumuoni hata kwenye benchi.
Morrison alikuwa mgonjwa kwa muda mrefu na hata tulivyokuja naye hapa ni mtu ambaye bado hajakuwa sawa, hajafanya mazoezi. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ndio kidogo kaanzaanza mazoezi. Nafikiri katika kama tunaweza tukaingia mpaka finali tunaweza tukamwona, lakini kwa sasa bado hayuko vizuri kwa ajili ya michezo ya mechi hizi.
Anasumbuliwa sana nini?
Alikuwa nafikiri alikuwa na malaria, alikuwa na homa kali sana. Nafikiri mambo mengine daktari ndio anaweza kujua, lakini alikuwa anaumwa kiasi kwamba ilifikia hadi akalazwa hospitali. Kwa hiyo bado ana recover. Baadaye atakuwa vizuri na kuweza kuendelea na timu.
Kuna wachezaji wapya tumewaona leo wakicheza. Je, kuna yoyote ambaye tayari ameshasainiwa kwenye timu au wote wapo kwenye majaribio?
Hakuna hata mmoja akishasainiwa, wote walikuja kwa ajili ya trial. Kwa hiyo nafikiri mpaka mwisho wa mashindano haya tutafanya tathmini yetu na kujua ni nani na nani, and then tutatoa majawabu kwa uongozi na watajua jinsi gani cha kufanya.
Mechi
Mwalimu,
tumemwona Luanga ndio mechi yake ya pili au ya kwanza kucheza.
Wewe CCM mtokea.
Unaizungumziaje kiwango cha mchezaji wenu ambaye amesajiliwa dirisha dogo na hakupata nafasi ya kucheza? Tumemwona sasa katika michuano ya Mapinduzi.
Nafikiri ni mchezaji ambaye anakuja vizuri kabisa. Ukimwangalia na yeye alitoka kidogo kwenye kuumwa, lakini ukiangalia performance ambayo aliocheza jana ilikuwa ni 50-50, lakini ukiangalia performance leo inazidi kwenda juu kabisa. Unaona ni mchezaji wa namna gani. Kwa hiyo naweza kusema tumepata mchezaji ambaye anaweza kutusaidia sana katika mashindano haya yanayokuja.
Mwalimu, kuna lolote la kumwambia Miraji Athmani jana leo?
Athmani.
Miraji Athmani Shefu.
Nafikiri watu wote wanamuelewa Sheva ni mchezaji ambaye anajituma akiwa uwanjani, anatumia kipaji chake. Katikati hapa kidogo alipata matatizo ya injury. Siku zote unajua injury kwa mchezaji ni adui, kwa hiyo ilimrudisha nyuma, lakini sasa hivi kapona na amerecover na nafikiri anarudi kwenye fitness yake. Ni mchezaji kiukweli kwangu mimi na mkubali na nafikiri ameonyesha katika mechi hizi mbili na nini kafanya. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba ni mchezaji kwetu sasa anakuja kuwa muhimu.